Hujambo na karibu kwenye Pitapita za kwangu. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Kama ndio wajiunga nasi kwa mara ya kwanza, hakikisha kwamba hujaondoka hapa kabla uweze kusubscribe. Hapa chini ya video hii kuna neno subscribe, click tu kwa neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako hapa chini kwa comment section, na Mungu akutende wema. Karibu kwenye Pitapita za kwangu, na asubuhi ya leo ama wakati huu ningependa basi tuweze kusemezana kwa pamoja maeneo ambayo niliweza kufika. Naam. Nianzie eneo la Werugha. Werugha kule Taita Taveta. Werugha iko kule Taita Taveta. Naam. Jamaa mmoja wa hapa aliacha wenzake vinywa wazi alipowaeleza jinsi babake alivyomsaidia kumwingiza boksi dem mmoja aliyekuwa aking'ang'ania pamoja na rafiki yake. Yaani, umepata msichana ambaye una nia kutaka kumwoa. Sasa ukifika mahali kuna rafiki yake pia mwingine anarusha mistari pale. Kwa hivyo jamaa mistari ikamuishia, akaenda akaambia baba yake. So baba naye akamsaidia kuingiza dem box. Sasa anasema kabisa huyu dem nilimuingiza box kabisa, huyu naenda kuoa kwa sababu ya baba yangu. Really? Yaani vijana hamna. Saizi hata mko na simu, unaweza kutuma SMS, unaweza kutuma WhatsApp, lakini bado mistari hakuna. Lazima tuende kwa baba yako. Ai. Okay. Nyakati zile, nyakati za kwetu, baba alikuwa akusaidia kulipa mahari pekee. Labda alipe kidogo, labda anasema mimi ndio nalipa ng'ombe ya kwanza ama mbuzi ya kwanza mbili. Mimi ndio na kuanzishia. Si kwamba anakulipia kila kitu, anafanya anasema anakutangulizia hivi. Na wewe basi weka bidii yako. Ai, saa hii kama unasaidiwa kuingiza mtu box, sasa si yafaa ulipie basi mahari yote. Aya, tafakari zaidi. Naam. Kitoka kule basi nikavuka moja kwa moja mpaka eneo la Bondet. Bondet iko kule Bomet, ambapo basi kuna polo mmoja wa hapa aliacha kibarua alipopata habari kuwa wenzake walikuwa wameafikiana kuwa malipo yake yote yatatumika kulipa madeni yake. Kulingana na habari ni kwamba jamaa huyo alikopa marafiki zake pesa kisha akadinda kulipa na badala yake akawa anatoa ahadi hewa tu. Oh, nitakulipa hivi, au kuna check nangojea. Oh, unajua, oh. Kwa hivyo wakaona hiyo uongo imezidi. So siku moja wakapata kibarua kwa mdosi fulani na wakasema huyu acha, wakaagree, huyu acha tukifanya kibarua tukipata pesa zote za mwezi huu tunakula zote, tunalipa lipia madeni. Jamaa alipojua hivyo akaacha kazi. Sasa swali najiuliza, ulikopa pesa ukakula, si kwamba anadanganya. Baada ya kukopa pesa ukakula, ndio huyo sasa imefika wakati wa kulipa, hutaki kulipa. So hata kuna mbinu wamepata kwamba ufanye kazi na baada ya kufanya kazi upate pesa angalau ulipe deni, unakataa ati anaacha kazi. Hawa watoto hawa, surely unaacha kazi juu hutaki kulipa deni, surely. Na wewe ndio hiyo deni utalipa tu, dawa deni ni kulipa. Mwisho wa siku utalipa tu. Kwa hivyo si usaidie ulipe, angalau saizi utaumia, umefanya kazi hujalipwa, lakini angalau umelipa deni. Hutakuwa na story ya deni tena. Sasa mbona hutaki kulipa? Ati unaacha kazi kwa sababu hutaki kulipa deni. Hey, tabia gani? Anyway, unapata tafakari juu ya huyo, nikavuka mpaka sasa Thika mjini. Thika mjini kuna sokomoko ilizuka mtaani hapa, jamaa mmoja alipomkaripia mwanadada kwa madai ya kumharibia jina kwa mdosi. You know, kuna watu ambao wanapenda kujipendekeza sana. Watu kama hao mara nyingi utapata kwamba ameenda kwa mdosi anajipendekeza na huwa hata mara nyingi hapati promotion. Unajipendekeza ndio upate promotion ndio nini, lakini hata akipata promotion it doesn't last. Kwa sababu number one, they don't qualify for it. Number two, walienda wakachomea mwingine jina ndio apate hiyo promotion, ndio apate hiyo kazi. Kwa hivyo karibia mtu jina ndio upate, it doesn't last, haita last. Utasahaulika kama nini. Kwa hivyo please. Kwa hivyo jamaa akashindwa, huyu mwanadada ameenda kunichafulia jina kwa mdosi aje. Kama anachafua anajipendekeza, hata salari yake hutapewa. Karibu tu hutapewa yake, utakula tu yako. Anyway, nikiwa tu kule pwani, nikafika eneo la Mtopanga kule Mombasa. Mtopanga, mama mmoja wa hapa aliyekuwa na tabia ya kueneza umbea kutoka nyumba moja hadi nyingine alijipata pabaya wakazi walipomkemea vikali nusura mchape. Naam, inasemekana kwamba wamejua huyu mama anapenda umbea. So siku moja wakangoja akaingia kwa nyumba moja, wakaitana. Mama akishtukia hivi ameshasaraundiwa na wamama. Hey, wamama ni hatari. Au yafaa kuwa ma CID. Naam, niruhusu nimalizie nikimalizia katika eneo la Malindi mjini. Malindi mjini kuna makalameni wa hapa walimkemea pasta mmoja kwa kukataa kuwasalimia kwa kile ambacho walishuku ni kukataa kwao kutoa sadaka alipohubiria mtaani. Naam. Nani alisema kwamba pasta hajawasalimia juu ya hiyo? Maybe ni kwa sababu maybe tu ako na issue zake. You know, sometimes you take pastors kuwa ni malaika ama si binadamu, au pia hupitia maneno, lakini sasa kwa sababu hajawasalimia leo, does it mean anything?
Naweza pita hapo labda nafikiria kitu fulani na nisahau kusalimia. Does it mean kwamba kuna beef fulani? Si lazima. Kwa hivyo napoangalia pale, kuna jamaa anasema hapana, alikataa tu kwa sababu hatukumpatia kakitu. Na kweli sasa na nyinyi mbona hamkuwapatia kitu? Wa madhabahuni wanakula vya madhabahuni. Kwa hivyo hiyo ni pastor, sio mpatie, mbariki. Sasa mbona mlikataa? Ni kumaanisha kwamba si kwamba hamkuwa nayo, mlikataa tu. So naye akikataa kuwasalimia, kwani kuna shida gani? Si hata nyinyi mlikataa. So anyway, tit for tat is not a fair game. But anyway, haya, don't just judge. Ngoja usikie ukweli kutoka kwa mwenyewe. Anyway, mi hapa ni VMM kipenda Victor Mandala kwenye Pitapita za kwangu asubuhi ya leo. Nasema kuishi kwingi kuona mengi, na kutembea kwingi je, kuona mengi zaidi. Make sure mezidi kusemezana nasi pale na Mungu akutende wema. Kwa hivyo click down subscribe pale, wapotambia sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weka comment yako pale. VMM kwenye Pitapita za kwangu nasema bye bye, subscribe, eh? Subscribe.